We went to a notorious den of busaa in Namisi, and we destroyed about 2,016 liters of busaa. Thereafter, we had a different operation in Kimwanga, where we netted about 200 liters of chang'aa. Now, this operation will always continue, the multi-agency operation, so that we rid our area and the two sub-counties of Bungoma South and Bumula of illicit brews that usually pervade the area, especially when we approach elections. And we want to send a warning to everybody that we will continue with this operation, and the operation will always be multi-agency, and it will be done frequently so that those who engage in the business of illicit brews will not have an opportunity to make profits, and thereafter they will leave it.
Yule wengine ambao tuliweza kuharibu hizo apparatus na kuharibu hizo pombe, wanasiasa haswa ambao pia ni wako na sauti kubwa sana, especially county na county zingine za jirani, walifanyia harambee na wakaanza kumuinua. Leo pia ikabidi tuende tuharibu. Vile mnaona nyuma, tumeharibu apparatus worth karibu 100,000. Hili ni kutoa onyo na pia kuomba wale wanasiasa ambao wako na hulka kama hizi, tafadhali tuondoe siasa katika uhalifu, kwa sababu if we mix politics and criminality, haitakuwa mzuri. So langu pia ni kuomba wananchi, tafadhalini sana, hizi vitu inaharibu boma za watu, inaharibu watoto. Ukiangalia area kama hizo, watoto hawaendi shule, ni area ambayo imerudi sana kimaendeleo. So tafadhalini tushirikiane, tusaidie officers wetu ambao wanafanya kazi kama hizo,